Ntilie anataka nyama kwa mchoma nyama. Ni kweli hajaoa, hana mtu wa kumpikia. Ameoa, bado mawazo ya kibachela yako kichwani. Anatoka nyumbani kwake, nyumba hii, anaenda kuchoma nyama nyumba ile inayofuata. Wanamuuliza, mama hayupo? Ah, yupo, amepika maharage. Kwa hiyo mimi hayapandi. Ndio, kwa hiyo umefanyaje? Ndio nimekuja nichome nyama. Unamwangalia huyu, kuna watu wengine wameoa ila vichwa vyao bado vina ubachela. Unajiuliza sasa, anayeweza kubadili maharage kuwa nyama ni nani? Nyumbani wamepika matembele, kwa hiyo mimi hayapandi. Kwa hiyo unataka kuniambia umeoa mama mbuzi wa kula matembele, wewe ni fisi mula nyama, kwa hiyo huwezi kula matembele. Unatutia aibu wanaume wenzako. Mwanaume ni kitabu cha majibu kwenye familia. Mwanaume ndio solution. Mwanaume ndiye anatatua matatizo. Kama kuna matembele, kalete nyama ile unayochoma, leta nyumbani. Mwanaume mzima kabisa anachoma nyama, yuko peke yake hapo. Anasema nyumbani wamepika maharage, wamepika mboga za majani, nichome hiyo hiyo ya upande huu. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Wewe ni msukule pati tu, bado ubachela haujatoka kichwani, unaishi na ubachela. Juzi nikasema ndio maana mimi nawashangaa kabisa, mwanaume mzima ana ndoa na watoto, amekaa kwenye bao kwake tei, kwake tei, kwake tei, saa 2 usiku kwake tei, kwake tei, saa 3 kwake tei, naingia kingi, naondoka, naenda. Kamama kako peke yake sebuleni, kanaangalia TV, kanawaambia watoto kanyamaza, atakuja baba, yeye kwake tei, kwake tei, kwake tei. Unachezaje mabao ya usiku? Ni ya mabachela. Mabachela ndio wanacheza mabao ya usiku kwa sababu wao wanasogeza muda. Wanasogeza muda uende, kitanda kimenuna. Wewe umebeba katoto ka watu nyumbani, kalikuwa kanacheza na wadogo zake na dada zake na kaka zake, ukamchukua hapa nyumbani, umemtelekeza kwenye makochi, wewe upo tu kwake tei, kwake tei. Kama unapenda bao, chonga nyumbani. Chonga bao pale nyumbani, mfundishe mkeo, mkimaliza kula mcheze, mfungane, mkalale. Si unapenda bao? Kama unacheza unapenda karata, chora chora vile vile vidude vyao, nunua vidude vile, mfundishe mkeo, ukienda hapa unachukua hapa, unaenda hapa. Mkimaliza mkafanya maombi, tufungane tukalale. Fungana fungana mkalale. Unakaa kwenye bao usiku. Nilisema juzi, ndio maana siku hizi kwenye familia vimetokea vitoto vya ajabu. Baba ana kichwa cha papai, vitoto vina kichwa cha tikiti. Unajiuliza hiki kichwa cha tikiti kimetoka wapi? Kumbe wakati unasema naingia kingi, natakata, naondoka, wenzako wakaingia kingi, wakatakata, wakaenda. Wewe endelea kuingia kingi, endelea kula kubwa, kuondoka, kwenda kubwa na nyingi ningekula nayo inaondoka kule. Kuna wenzako wametakatia mbili, wameondoka, wameenda. Ndio naanza kusema haka katoto, haya matege yametoka wapi? Aliingia kingi jamaa mmoja hapo. Tulisema jana, chelewa kurudi nyumbani kwa sababu ulikuwa kutafuta fedha kwa ajili ya watoto wako. Umechelewa kufunga duka, ulikuwa kwa ajili ya watoto wako. Ulikuwa kufanya biashara kwa ajili ya watoto wako. Bao huna hata aibu. Kuna watu wanasema hatukihubiri sana sibadiliki. Aliyekwambia mimi nimekuja kubadilisha wote nani? Mimi nasema na wale watakaobadilika. Kuna wengine ni masikio ya kufa. Ila sasa kama umegoma kubadilika, uwe mvumilivu sasa. Usishangae vichwa vya mapapai. Usishangae vichwa vya tomato. Usishangae vita vinatoka kule kule mahali.